Mtoto nanu.
Unatarajia mgeni?
Hapana, sijui nani usiku wote huu. Ngoja nikamwangalie.
Yeah. Oh, Ona inasikitisha, inahuzunisha, upendo wake mwenyewe maisha umekatisha. Oh, Tena alipambana, alihakikisha aje kula na yeye, mwisho wa siku amemchosha. Oh, Umemponza wema wake, aliamini yendo.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Heshima yako mzee.
Safi.
Naitwa Afande Jumanne. Mimi ndo mpelelezi ambaye nimepewa mamlaka kusimamia kesi ya Juliet. Kwa hiyo kama utojali, ningependa nikuulize maswali machache kidogo.
Sawa, haina shida. Sasa kwenda tukaongea.
Sawa.
Pita. Mtoto ni mtamu wewe. Yaani ni mtamu zaidi ya asali. Umenichanganya.
Mm. Mhm.
Yaani mtoto, yaani wewe ni humu. Humu tunapiga una utafikiri vile fenibo.
Bwana, sitaki.
Sasa kwa nini sikusifie mpenzi wangu? Eh? Na unajua mambo.
Na ole wako nimkute mwanamke humu ndani.
Sasa kwa hizi raha unazonipa mwanamke mwingine mimi wa nini? Eh? Mimi mtoto wewe Mwenyezi Mungu akujalia kila kitu. Yaani vile vitu vyangu vile vigo. Yaani minyama minyama hiyo.
Wewe mwenyewe unakula?
Eh?
Unakula wenyewe?
Tunajua sasa yenyewe tunakulaje hivi. Na huyo kibonge kibonge naye pia unampaga kama hivyo.
Anaweza sasa. Mm. Hajiwezi ajimudu nakwambia, yani yupo tu.
We.
Mm.
Sasa mwili wote ule.
Mwili hauna kazi. Na usijali. Unatarajia mgeni?
Hapana, sijui nani usiku wote huu. Ngoja nikamwangalie. Vipi kaka?
Ah, safi. Nilipopita nimesikia sauti ya mke wangu. Yuko ndani humo?
Kaka huko nikukosea heshima na adabu. Mke wako anawezaje kuwa ndani kwangu na unajua kabisa yule ni shemeji yangu? Mimi huku niko na demu wangu tu kama unavyojua mambo yangu yani. Na yupo kama alivyozaliwa. Au nimwambie avae uje umuone.
Hapana, samahani. Sasa atakuwa ameenda wapi? Acha nikamwangalie dukani.
Kaka, sikiliza. Hem, punguza hiyo tempa taratibu, utachanganyikiwa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa brother.
Wewe na Juliet mna mahusiano gani?
Juliet ni mpwa wangu, mtoto wa marehemu dada yangu.
Okay. Kabla ya kifo cha Juliet mlionana kabla?
Nilikuwa nawasiliana naye, anakuja nyumbani kunitembelea na mimi huwa naenda nikijisikia kwenda kumuona.
Sawa. Hamkuwahi kuwa na ugomvi?
Hapana, hata siku moja kabisa. Sababu Juliet mimi ndiye ambaye nilimlea baada ya kifo cha dada, na bahati mbaya Juliet alizaliwa peke yake. Kwa hiyo dada alifariki, alimwacha mdogo. Kwa mimi ndio nilimlea mpaka pale alipofikia. Kipindi hicho aliachiwa nyumba ile, na mimi nilishikilia ile nyumba mpaka alipokuwa mkubwa, nikaamua nimkabidhi mali zake.
Okay. Sasa ni kwa nini ulikuwa unagombana na Dondola?
Unajua ile nyumba kuna kipindi mimi nilimshauri Juliet kwa sababu alikuja mwekezaji, alifika milioni 80. Nikamwambia kwamba aiuze ile nyumba kwa sababu Juliet kweli ana nyumba lakini hana maisha. Kwa hiyo nikaona kwamba anaweza akapata nyumba hata milioni 20, 30, alafu kilichobakia akaendesha maisha yake. Alikuwa na hiari yake kama kunigea chochote mjomba, kama soda, lakini kwanza kikubwa maisha yake. Hilo ndio lilikuwa lengo langu. Sasa lile swala likaenda mpaka ule mwekezaji akafika milioni 100. Sasa pale wakati anakuja, kuna taarifa nimezipata kwamba Dondola anauza ile nyumba, ndio nilikuwa nakuja pale.
Ah. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Juliet alimwandikisha Dondola kwamba ndo mmiliki halali wa nyumba ile.
Ya. Na hicho ndio chanzo cha ugomvi wetu. Mjomba. Haya, vipi mlivyofikia? Ana mwekezaji naye ndo kaja juu. 100 mjomba, 100.
Mimi mjomba nimegairi kuuza nyumba yangu. Siuzi tena.
Eh? Umeshagairi kuuza nyumba?
Kwa nini nauza nini? Si maamuzi yangu mimi binafsi. Kwani mjomba unaniaga na mimi? Wewe ni yako nidhulumu nyumba, si ndio?
Unajua mimi nilikuwa nayafanya haya kutaka wewe uuze nyumba ili uendeshe maisha yako. Eh? Sasa umegairi.
Kwani mjomba, hapa nilipo maisha yangu siendeshe? Mpaka nikauza nyumba niendeshe maisha yangu. Ha? Mjomba, ule wakati wa kugombana mimi umepita. Sasa hivi ni wakati wa kugombana na mwanamume mwenzio.
Mwanamume gani?
Sio mpenzi wangu naishi naye. Ni ambaye ni mwanamume nimemkabidhi kila kitu. Mpaka na vitu vyote nimemkabidhi.
Ngoja basi. Yaani unamaanisha nini hapa?
Nimemkabidhi nyumba na ya kwenye hati ya nyumba nimemwandika jina lake.
Yaani umemwandikisha hadi nyumba?
Si ndio cha kwangu au cha kuna mtu mwingine pia na ni cha kwake. Cha kwangu.
Hii mjomba una akili kweli? Yaani umekuja kufanya upumbavu kama huo kweli mjomba? Eh?
Hivi mjomba, umeona mimi sina akili? Eh? Upumbavu wangu ni nini? Kusema hivi siuzi nyumba yangu tena, kumkabidhi mpenzi wangu nimpendaye ambaye ni mume mtarajiwa. Eh? Sio kama yani kivulana, ni mume mtarajiwa. Nimemkabidhi kile kilicho changu. Wewe ni yako kunidhulumu. Eh?
Hivi mimi ningetaka kudhulumu ile nyumba wakati mama yako anakufa. Wewe usiliacho bado mdogo. Ile nyumba silikuwa mikononi mwangu. Kwa nini nisikudhulumu kipindi hicho?
Mjomba, kipindi kile nilikuwa mdogo. Uliogopa ulimwengu atakusema tu umemuua dada kwa ajili ya nyumba. Sasa hivi ni mtu mzima, kwa najua nini ninachokifanya. Ndio maana nimekwambia nimemkabidhi mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo mjomba, muda kugombana mimi na wewe umeisha. Kagombana yule mlinzi.
Ama kweli mjomba umefanya kitu kibaya sana. Unakabidhi. Eish.
Hivi kitu gani cha ujinga unachokifanya au cha upumbavu ni kipi?
Niko sahihi kwa sababu ni mali ya mama yangu, mali ya baba yangu. Kwa hiyo hanisumbui mtu yoyote. Si vinginevyo. Nitafuta ya kwako basi.
Ama kweli.
Vipi?
Mjomba, yaani ananiumiza kichwa.
Kivipi?
Unajua sasa hivi nimeamua kuandikisha wewe kila kitu, uwe mmiliki halali ya hii nyumba, ili mjomba pambane na wewe mwenzie.
Sasa unafanyaje mambo bila kunishirikisha eh?
Yaani mimi nijua utafurahia. Sasa nimekukosea kivipi wakati mimi niko hatiani, nazama kwenye matope afu sema mimi nakukosea?
Wewe unatakiwa unishirikishe bwana, 1 2 3, mimi nimefika hapa, fanya hivi na hivi. Si ndio unatakiwa tuishi? Eh? Eh? Kwa nini unishirikishi? Mimi mjomba nitapambana naye kama mwanaume. Eh? Hata jina likiwa lako, mimi jukumu langu kupambana naye. Kwa sababu mimi ni mmeo.
Nisikilize, kikua changu mimi hauwezi kupambana na mjomba wangu hata kidogo. Yaani bora nilivyokuandikisha wewe jina lako, ili kidogo mjomba akisikia pale juu, akiangalia karatasi pale juu jina lako wewe, hana nguvu tena ya kupambana na mimi.
Yaani mimi hapo ulichokifanya kama ubinafsi fulani, yani kitu kikiwa chako unafanya maamuzi yako mwenyewe bila kunishirikisha. Na mimi kitu kikiwa changu nifanye maamuzi tu bila kukushirikisha, hata kama nakupa hapana, haitakiwi kuwa hivyo.
Kama kosa langu kutokushirikisha, naomba unisamehe. Haya maamuzi niliochukua ni upendo wangu kwako, na si kukupenda tu, bali ninakuamini sana. Kwa hiyo mume wangu, kuandikisha jina lako usione kama mimi mjinga. Mimi sio mjinga. Mimi naelewa nini ninachofanya, nini ninafanya.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Dondola anahusika kwenye kifo cha Juliet ili aweze kuuza nyumba.
Ni kweli, kwa sababu tangu afe mkewe Juliet hata 40 haijafika. Lakini Dondola alichoangalia ni kuuza mali, kuuza nyumba. Hii kidogo inanitia mashaka sana.
Oh. Umemponza wema wake, aliamini yendo wake, leo ya punda mateke. Oh. Umemponza wema wake, aliamini yendo wake, leo ya punda mateke.
Mke wangu. Hai, ulikuwa wapi?
Sinatoka kuoga mume wangu.
Mimi chooni mbona nilifika sijakukuta?
Naenda kununua sabuni kwa Mangi.
Huko kwa Mangi unakozungumzia, mimi nimefika kwa Mangi haujawepo. Masaa mawili ulikuwa wapi mke wangu?
Si unajua lakini pale kwa Mangi ukifika muda huu kunakuwa na foleni.
Sasa mimi kwa Mangi nilikuja, nimekukosa vile vile haujawepo. Ulikuwa wapi masaa mawili yote haya mke wangu?
Labda tumepishana njia. Wakati wewe unakuja, mimi ndo narudi.
Kupishana.
Ndio, maana mimi nimepita njia huku nyuma. Sijui wewe umepita wapi.
Haya, sawa.
Juliet na Dondola wana mahusiano yao na muda gani?
Ni muda mrefu kwa sababu yanakaribia kama miaka 4 au 5. Na mbaya zaidi, Juliet alikuwa anampenda sana Dondola. Umeona eh? Wana mahusiano ya muda mrefu.
Basi niseme sawa. Inavyoonyesha kabisa kifo cha Juliet yupo mtu ambaye anahusika. Aidha Dondola au wewe mwenyewe mjomba. Kwa sababu wote mlikuwa mnagombania mali. Kwa hiyo kwa sababu sheria ni msumeno, inakata kote kote. Atagundulika tu. Na endapo akigundulika, sheria itafuata mkondo wake.
Sawa.
Mjomba wangu. Mimi niseme asante, ila lolote utakalolisikia basi unapaswa kunitaarifu.
Oh Juliet, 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 Julie, oh Juliet, Juliet, Juliet,